Ya mwezi Novemba mwaka 2021. Hii ni Global TV Online ikutangazia moja kwa moja kutoka Mahakama Kuu ya Tanzania, Division ya makosa ya rushwa na uhujumu uchumi. Hii leo Kisa Daniel nimefika hapa kuendelea kusikiliza kesi na mkabili mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Freeman Aikaeli Mbowe pamoja na wenzake watatu. Kesi yao ni kesi nambari 16 ya mwaka 2021, kesi ya uhujumu uchumi ambapo ndani yake kuna makosa ya ugaidi. Hii leo shahidi upande wa jamhuri wa nne amepanda kizimbani kwa ajili ya kutoa ushahidi wake. Majina yake amejitambulisha kama Anita Mtaro mwenye umri wa miaka 45. Yeye ni mfanyabiashara wa pombe aina ya Mbege akiongozwa na wakili wa serikali Esther Martin. Shahidi huyu ameeleza mambo mbalimbali ikiwa namna ambavyo alishuhudia siku ya tukio, namna ambavyo washtakiwa wawili walivyokamatwa eneo la tukio. Hivi ndivyo ilivyokuwa katika chumba cha mahakama.
Akiongozwa na wakili wa serikali Esther Martin, shahidi aliulizwa siku ya Agosti 5 mwaka 2020 alikuwa wapi. Kwenye majibu yake, shahidi alieleza kwamba alikuwa kwenye eneo lake la biashara ambapo huuza pombe aina ya Mbege. Shahidi anasema kuwa akiwa kwenye eneo hilo la biashara walikuwepo watu watatu wakinywa bia huku wakisajili laini katika baa ambayo ilikuwa mbele yake. Shahidi anasema baadaye aliona watu wawili ambao miongoni mwao ni wale waliokuwa wakinywa bia wakiongea na simu. Shahidi anasema baada ya muda walitokea wakaka wawili wakiongea kwa sauti, mpo chini ya ulinzi, mpo chini ya ulinzi, mnatuhumiwa kwa makosa ya ugaidi, chuchumaa chini. Shahidi anasema baadaye hakusikia kitu chochote, lakini aliona wale vijana waliokuwa wakinywa bia wakiwa wamechuchumaa chini na baadaye walikuja polisi wengine watatu. Shahidi huku akiongozwa na wakili Esther Martin ameeleza kwamba askari aliyejitambulisha kama Afande Jumanne alijipekua na kuonesha kuwa hana kitu chochote, na hapo akaanza kazi ya upekuzi kwa watuhumiwa. Wakati anampekua mshtakiwa Adam Kusekwa ambaye alimtambua baadaye, shahidi anaeleza kwamba upande wake wa kushoto kiunoni askari Jumanne alikuta bastola yenye nambari A5340, namba ambazo alionyeshwa na Afande Jumanne. Shahidi anaeleza kuwa kwenye mfuko wa suruali ya Adamu upande wa kulia alitoa kete ndogo 58 zilizokuwa kwenye karatasi ya nailoni ambazo askari alituambia kwamba inadhaniwa kwamba ni dawa za kulevya. Pia shahidi anaeleza kwamba Adamo alikutwa na simu aina ya Itel ambapo askari Jumanne alipoishika simu hiyo aliifungua akaitoa line na baadaye alisoma email namba za simu hiyo. Baada ya kumaliza kumpekua Adamo, shahidi anasema Afande Jumanne aliomba kupewa fomu kutoka kwa askari mwingine na akapewa fomu mbili ambazo aliziandika vitu vyote alivyokuta navyo Adamo na akampa Adamo akasain na kisha yeye afande akasain na baadaye wakasain shahidi huyu wa leo pamoja na Daesta. Shahidi Anita anaeleza kuwa Afande Jumanne aliamuru mtuhumiwa mwingine asimame na Adamo achuchumae, na hapo mtuhumiwa mwingine ambaye alisikia akijitambulisha kama Muhammad Abdullah alianza kupekuliwa na Afande Jumanne. Shahidi anaeleza kwamba Muhammad alikutwa na kete 25 pamoja na simu yake aina ya Tecno ya rangi nyeusi. Nayo afande aliitoa laini na kumkabidhi askari mwenzake na akaomba kupewa fomu ambayo naye ilisainiwa na Muhammad, Afande Jumanne mwenyewe pamoja na shahidi pamoja na Esther. Baada ya zoezi la upekuzi kuisha, watuhumiwa wawili walivishwa pingu na kupandishwa kwenye gari na wao mashahidi wakapanda kwenye gari nyingine wakaelekea kituo cha polisi Sento Moshi. Walipofika kituoni, shahidi anaeleza kwamba waliandikishwa maelezo ya tukio zima lilivyotokea. Baada ya hapo, wakili Esther alimtaka shahidi aweze kuwatambua watuhumiwa aliowaona kwenye eneo la tukio kama wapo pale mahakamani. Na hapa utata ukaibuka, kwani shahidi alimtambua mtuhumiwa mmoja kwa kutaja rangi sahihi ya tisheti yake, na alipojaribu kuelezea rangi ya tisheti ya mtuhumiwa Ling'wenya, shahidi alikosea rangi. Upande wa utetezi, wakati wa maswali ya dodoso, wakili John Malia akamuuliza shahidi kuhusu uwezo wake wa kuona, na hili lilitokana na shahidi kutaja rangi nyeusi kwenye tisheti Ya mtuhumiwa Aling'wenya, huku ukweli rangi ambayo alitaja kama rangi nyeusi ikiwa ni rangi ya dark green. Shahidi kwenye hili alikiri kuwa na matatizo ya macho na kwamba kuna wakati huwa anatumiwa miwani ya macho. Wakili Maria pia aliuliza kwa mtuhumiwa, wakati anawakamata watuhumiwa hao walikutwa na fedha? Kwenye hili shahidi alijibu kwamba hawakukutwa nazo. Ndipo wakili akauliza tena, sasa hizo bia walizokuwa wakinywa walikuwa wanataka kulipa kwa fedha gani? Shahidi hakujibu, na hapa jaji akachombeza kwamba huenda walikuwa washalipa bia hizo. Kwa upande wake wakili Peter Kibatala anayemwakilisha mtuhumiwa namba 4 Freeman Mbowe alianza kwa kumuuliza maswali yaliyohusu muonekano wa eneo tukio lilipotokea, huku Kibatala akikiri kufahamu vizuri eneo hilo. Miongoni mwa maswali ambayo Kibatala alimuuliza shahidi ilikuwa ni pamoja na alikuwa wapi kabla ya kufika mahakamani, na shahidi akieleza kwamba kabla ya kufika mahakamani hii leo ametokea gesti. Wakati wa mahojiano kati ya Kibatala na shahidi Anita ulitokea utata kidogo, ambapo wakili alimuuliza shahidi kuwa kwenye kielelezo cha ID1 ambayo ni maelezo ya shahidi akiwa kituoni lilikuwepo jina la Adamo. Shahidi akajibu halipo. Kibatala akaomba apewe kielelezo kwa idhini ya mahakama na kielezo hicho akamkabidhi shahidi akisome. Shahidi mwenyewe akasoma na akaliona jina la Adamo. Kibatala akamuuliza tena shahidi, wewe ni muongo au mkweli? Shahidi kwa ujasiri akajibu yeye ni mkweli. Naye wakili wa utetezi Ntobesia naye aliibua hoja ya kutaka shahidi apewe karatasi aandike sahihi yake iliyojiridhisha kuwa yeye ndiye aliyesaini kwenye fomu zile wakati wa upekuzi. Jambo hili liliibua mvutano kati ya mawakili wa utetezi pamoja na mawakili wa jamhuri, ndipo baadaye jaji akaingilia kati kwa kukataa ombi hilo, huku akieleza kwamba kufanya hivyo ni kuiingiza mahakama kwenye zoezi la kukusanya ushahidi.
Na hivi ndivyo ilivyokuwa katika chumba cha mahakama mara tu baada ya shahidi huyu wa nne kumaliza kutoa ushahidi wake. Alihojiwa kwa kuulizwa maswali ya dodoso na upande wa utetezi na baadaye upande wa jamhuri wakamhoji maswali na ikawa ametamatisha zoezi ya yeye kuhojiwa. Kesho tunatarajia atakuwepo shahidi wa tano mahakamani hapa. Mimi ni Kisa Daniel, nikusihi sana endelea kutufuatilia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, Facebook na Instagram ni Global Publishers, Twitter ni Global Habari. Nyuma ya kamera alikuwepo mwandamizi Dennis Mtima.
The Atriums ni hoteli yenye mandhari tulivu na viwango vya hali ya juu, huku huduma bora zikitolewa na wahudumu waliobobea kwenye fani hii, kwa huduma kama vile malazi, chakula. Vilevile tuna garden kwa ajili ya maharusi, birthday party, hata mikutano, bila kusahau swimming pool kwa wale wanaopenda kuogelea. Kwa mawasiliano zaidi unaweza kutupigia simu nambari 0655 026 463 au 0763 81 2626. Unaweza pia kutembelea tovuti yetu www.atriumshotel.co.tz. Tupo Sinza, Africa Sana. The Atriums. We are here to serve you.